Somo ambalo tutakuwa nalo ndani ya siku tano hizi ni uhusiano ulioko kati ya nia yako na hali yako ya kimaisha. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na hali yako ya kimaisha. Andika. Hii ni sehemu ya neno la Mungu, kwa hiyo natarajia uandike. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na hali yako ya kimaisha. Tuende kwenye kitabu cha Wafilipi na ile sura ya pili. Wafilipi na ile sura ya pili, tunaanza na mstari wa 4. Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la maandiko ambalo tumesoma limeanza na maneno kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali angalie ya wengine. Anasema muwe na nia hiyo hiyo. Nia gani? Nia ya kuangalia mambo ya wengine kabla hujaangalia ya kwako. Anasema Yesu alidhihirisha vipi kwamba mwanzoni alikuwa yu namna ya Mungu, maana yake alikuwa amebeba utukufu wa Mungu. Akaona hiyo kubeba utukufu wa Mungu si kitu ambacho ataendelea kushikamana nacho, emo aachane nacho kwanza kwa ajili yetu sisi. Akavua ule utukufu aliokuwa nao, akavaa sura ya mwanadamu, akawa mwanadamu 100%, lakini ni Mungu 100% ambaye hajabeba utukufu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hayo aliyafanya kwa sababu ya nia iliyokuwemo ndani yake. Kwa hiyo Yesu alivua ule uungu aliokuwa nao, ule utukufu aliokuwa nao kwa ajili yetu. Kilichomwezesha kufanya hayo ni nia iliyokuwemo ndani yake, ambayo nia hiyo ilikuwa ni kuwatanguliza wengine, kuangalia wengine kwanza kabla ya kujiangalia yeye. Sasa Paulo anasema na ninyi Wafilipi, ambao Wafilipi ni ninyi mlioko hapa, kwa ulioko hapa na wewe ambaye unatusikiliza kutoka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba na ninyi muwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakufanya hayo aliyoyafanya kwa sababu ya kitu kingine. Hakutanguliza, yani hakutanguliza sisi kwa sababu ya maamuzi. Kuna kitu kilimwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilichomwezesha kuweza kuvua ule uungu, kuweza kuvua ule utukufu, Akabaki kabisa anafanana na sisi. Unakumbuka Yesu ameishi maisha ambayo alikuwa anatukanwa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wa Mafarisayo wanasema huyu kijana anatusumbua, lakini sababu ni kama hatuzioni sana, kwa sababu tunafahamu ndugu zake wapo hapa, eh? Wadogo zake wa kiume wapo hapa, eh? Hao wadogo zake wa kike wapo. Walikuwa wanazungumza, wanamuona ni mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu 100%. Kilichokuwa kinawachanganya ni Mungu gani ambaye hana utukufu? Haleluya, haleluya. Alifanikiwaje kuvua hilo vazi la utukufu wa uungu akawa kama mwanadamu kama sisi, akaweza kufanana na sisi, akaweza kukaa na wenye dhambi na wala anazungumza nao, akakaa mtaani wala hakuna shida. Kitu gani kilichomwezesha? Lile vazi kilichomwezesha kuweza kulivua ni nia iliyokuwemo ndani yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hivi, nia, ukisoma Biblia ya Kiingereza anaposema iweni na nia hiyo hiyo, nia pale wametumia neno mind. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mind, Bwana Yesu asifiwe, ni jambo hilo ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo la kiroho ambalo lina pacha wake katika damu na nyama. Tunapozungumza brain, tunazungumza ubongo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazungumza mind, tunazungumza nini? Kiswahili chake. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza nini? Tunazungumza mfumo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo kamili ambao umejumuisha ndani yake mawazo ya mwanadamu, fikra za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambapo mind hauwezi kuiona katika damu na nyama namna hiyo, lakini ubongo unaweza ukauona. Haleluya. Kwa hiyo kile kinachoendelea kwenye mind ya kwako kinatengeneza kile ambacho tunakiita nia. Haleluya. Haleluya. Kinatengeneza kile ambacho tunakiita nia. Kwa hiyo wakati unataka kufanya jambo lolote lile, mawazo yale unayoyachukua, una mawazo mazuri kwenye maisha. Tumishi, haya mawazo utaweza kuyafanyia kazi tu kama nia iliyoko ndani yako au nia ya kwako inakubaliana na hayo mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusanya vifaa vyote unavyofikiria unaweza ukavipata. Tuchukue mfano, unataka kujenga. Kusanya vifaa vyote kabisa, vyote vinavyohitajika, mainjinia wote waje hapo. Alafu ukose kitu kimoja, nia ya kujenga, hautajenga. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile unachoweza kukifikiria, mwisho wa siku ili kiweze kuja kutekelezeka, uwe na uhakika kwamba utarudi kwenye nia iliyoko ndani yako. Nia ya kwako ni ipi? Kazi hizi tunazozifanya, Bwana Yesu asifiwe, ni wengi, tuko wengi, watumishi tuko wengi, lakini kuna mahali ambapo ukiniuliza na mimi kuna mahali nataka, kuna mahali naenda. Ukimuuliza mtumishi mwenzangu na yeye kuna mahali anaenda. Kuna maono ulionayo, sawa.
Utakuja kufika tu. Kitakachokuwezesha kuja kufika ni nia iliyoko ndani yako. Unaweza kuwa na ndoa nzuri safi kabisa na watu wanaitamani, lakini wakikuuliza unasema mngelikuwa mnajua msingeliitamani. Ndoa nzuri unayo, watu ndivyo wanavyoona, lakini nia ya kukaa kwenye ndoa haipo. Utatoka tu, utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wao wakasema hivi, penye nia. Kwa hiyo wao waligundua hivi, wala usije ukasema kwamba kuna mwamba mgumu, haiwezekani. Yaani katapila ambayo Waswahili wanaamini haishindwi na mwamba wowote ni nia. Kwa maana nataka njia, tafuteni tu nia, kuweni tu na njia ya kupita tu hapo, mtapita. Au ni Waswahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunazungumza jambo gani? Yesu kilichomwezesha, kilichomfanya akaweza, tunavyosoma hapa kwa Wafilipi, tunaona kwamba baada ya kuwa ile nia iko ndani yake ilimsaidia hata alivyokwenda msalabani, nia ile ile ikasimama. Nakumbuka alivyokuwa anaukabili msalaba, ilifika mahali fulani anaona kama vile anaweza karudi nyuma, lakini mpaka na maombi, wakati anaomba pale anasema kikombe hiki kiniepuke. Kilichokuja kumsaidia ni ile nia aliyokuwa ametoka nayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba pamoja na mazingira yote, nia nilionayo ni kwamba hawa waweze kutoka gizani waingie nuruni. Kwa haijalishi mapenzi ya kwangu yatakataliwa, ni sawa, yakae pembeni, ya kwako Bwana yapite, kwa sababu nia iliyoko ndani ndiyo inayonisukuma kuweza kufanya hiki ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana yake nini? Kuna uhusiano ulioko kati ya nia iliyoko ndani yako na unavyoona yote unayoyafanya, uwe na uhakika yanatokana na nia iliyoko ndani yako. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme hivi, kwenda kusema ninaye Yesu ni kimoja, kuwa na nia ya kuwa na Yesu ni kitu kingine. Amen. Unaweza ukawa na Yesu, lakini nia ya kuwa na Yesu haipo. Yupo kweli, lakini ulichokikosa ni nini? Ni nia ya kuwa naye. Kwa nini? Ni muhimu sana. Haitoshi tu kwamba uko na Yesu, no, nia. Petro hakuna mahali alimuuliza Yesu. Nafikiri sote tunasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mwalimu, unajua tumekuacha na taarifa, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Hebu tuweke vizuri, kuna tutapata chochote? Nakumbuka ile swali alimuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu pale akamjibu, lakini lile swali alilokuwa analiuliza, Bwana Yesu asifiwe, Petro aliliuliza. Ukijaribu kuangalia mahali linapotoka, linatoka kwenye nia iliyokuwepo ndani yake. Kwa nini? Inaonekana Petro kamfuata Yesu kwa sababu amemuita, lakini Petro hajawa na nia ya kumfuata nani? Yesu. Tuko pamoja? Wanaoitwa ni wengi, wanaoitika. Kwa hiyo ile kwamba umeitwa haina maana umeitika. Amen. Petro aliitwa na Yesu akaja. Inaonekana alikuwa anafuatana naye kwa maana ya kutarajia kwamba tuone, maana huwezi kujua. Sasa kama mtu amekuita twende, wanaenda wanaenda, mwisho wa siku huyu bwana hapana. Hivi hivi tunavyoendelea, mwisho wa safari wa kuna chochote, kuna chochote. Kwa sababu Petro, Bwana Yesu asifiwe, aliuliza lile swali, ni miongoni mwa wanafunzi Yaani yeye ndo alikuwa ameoa. Wale wengine watakuwa ni vijana, walikuwa hawajaoa. Sasa asilimia kubwa hapa nafikiri ni wanandoa, si ndio? Mna familia. Halo. Niambie sasa huko hapa. Sasa hivi ni saa 11 hapa. Na umetoka nyumbani hakuna chochote. Alafu tunakwambia kaa tu kwenye mahubiri bwana. Kaa kwenye mahubiri. Usifikiri kwamba na wewe ungelikuwa Petro, ile swali ungeliuliza. Kwa sababu lazima simu zilikuwa zinalia kutoka nyumbani. Ni sawa, hiyo ibada haiishi. Huyo bwana mko naye nyumbani lini? Sasa anataka apate majibu ya kumpatia nani kule nyumbani. Lakini anazungumza kitu gani? Ukija ukamfuatilia ni Petro huyu huyu ambaye naona alikuwa anauliza maswali mengi. Kuuliza maswali mengi kwa Petro sio kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ndio mwelewa sana, hamna wasiwasi. Kidogo tu swali, kidogo tu swali. Bwana Yesu asifiwe. Utagunduaje siku ile Yesu wakati amekamatwa, pamoja na kupewa nini taarifa kwamba wewe utanikana, hakuweza kuvumilia. Yule bwana alikataa kabisa, akasema huyu bwana sisi wenyewe hatuna taarifa, hatumjui kabisa. Petro ile mtu ambaye wanaishi naye, kitu gani kilichokuwa kinakosekana pale? Ni kweli Petro alikuwa hamjui Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamjua kabisa, alikuwa anamjua, lakini kitu gani ambacho kilikuwa pale? Nia ya yeye kusimama kuambatana na Yesu ilikuwa ndani hamna. Haleluya, haleluya. Kwa kuna watu wengi ambao Yesu amewaita kwenye ule wito wa jumla wa wokovu ambao sote hapa ninaamini tunao, na kama hauna basi jioni ya leo ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hatua ya pili ambayo ni ya kutengeneza nia ya wewe kutembea na huyo Yesu. La sivyo Yesu hatembei na mtu kwa kumlazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa wanafikiri kwamba madam ameniita atanibembeleza tu. No. Yesu hatembei na wewe kwa kukulazimisha au kwa kubembeleza. No. Ni lazima ndani yako ukutane na mstari kama ambao Paulo anawaambia iweni na nia hiyo iliyokuwa. Maana yake hii nia anayozungumza Wafilipi wawe nayo, muda huo Paulo anazungumza hawakuwa nayo. Sasa anawaambia fanyeni linalowezekana muipate ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo hamtaifanya kwenye maisha kama hamtaipata ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ninapojaribu kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia, najikuta kwamba nitafanya maombi lakini mwisho wa siku nitakwama. Kama hamjapata ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, hamtaweza. Msaada nao wapa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata kama mtafanya yote ambayo mnafanya, lazima kwenye hili lazima mpate nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Nasema hivi, kwa wewe ulioko hapa na wewe ambaye uko unasikiliza jioni ya leo, kuna umuhimu sana wa kujiuliza hilo swali na upate majibu yake. Watu wengi kwenye safari hii ya wokovu wanataka wapetipetiwe. Hicho hivi hicho ni Kiswahili, kupetipetiwa. Eti Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye wokovu, kwenye utumishi, kwenye kuishi na Yesu, anasubiria Yesu ndiye afanye. Hajui kwamba kunayo kazi ambayo na ni lazima ifanye yeye kama yeye. Na ni kitu gani kinachomkwamisha? Nia. Kwa Yesu unafanya nini? Nia ya kwako ni ipi? Kwa sababu kwa Yesu wameenda watu wengi, wewe nia ya kwako ni ipi? Kuna watu walioenda kwa Yesu wameenda kumkamata, si unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Wametuma kabisa, wamekwenda kwamba mkamate mje naye. Ulipofika pale wakapata msaada, ile nia ya kumkamata ikabadilika, wakaokoka na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikwenda kwa Yesu, wengine wanahitaji chakula. Nia ya kwako wewe ni ipi? Haleluya jamani, haleluya watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nia zilizoko ndani yetu Zinafanya kazi kwenye maisha. Matokeo ya maisha tunayokuwa nayo yanatengenezwa na nia iliyoko ndani yako. Kuna watu wakati wewe unalia hauna mtaji, kwa wale ambao wanafanya biashara hauna mtaji kwamba hizo milioni 2 hazitoshi, unataka milioni 7. Kuna mtu mwingine yuko anapambana, ameanza na shilingi 100,000, lakini kwa sababu ya nia iliyoko ndani yake, baada ya muda fulani atakuwa anakusaidia wewe. Watu wanayo mawazo ya kufanya biashara lakini hawana nia ya kufanya biashara. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanayo maeneo ya kuweza kumwabudu Mungu lakini hawana nia ya kumwabudu Mungu. Watu wanao utumishi ndani yao lakini hawana nia ya kumtumikia huyu aliyewaita. Mazungumzo ya nje ni mengi, ni mengi, niko hivi, kuna hivi, kuna hivi, ni sawa, ni mengi, lakini nia iliyoko ndani yako ndiyo itakayokusaidia uweza unyanyuke au ukae. Ni vyepesi kusema nimeitwa, sio vyepesi kuanza kutumikia wito wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vyepesi kusikia kabisa wazi Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kuhusu kusimama ukamtumikia, lakini unabaki na hadithi, Bwana yani wakati niko wakati nimelala, ya nakumbuka kabisa, I say nakumbuka, yani sitasahau ile siku. Kweli hutasahau. Yani ilikuwa hivyo, wakati nimelala pa nikaona naambiwa unasimulia mpaka unayemsimulia na yeye mwenyewe mpaka ile picha anaiona kabisa kwamba kweli huyu jamaa kweli alikuwa ameitwa kabisa. Mwisho nakuuliza sasa unafanya nini hapo? Yani bwana, basi ninajipanga, natafuta viti, nikishapata viti. No, swala sio viti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Baada ya Mungu kuzungumza na wewe, kuna kazi unahitaji kuifanya, kutengeneza nia. Haleluya. Ufanye inawezekana upate nia ya kumtumikia Mungu. Hautamtumikia kwa sababu amekuita, no. Utamtumikia kwa sababu nia ya kumtumikia unayo. Na wakati wowote ile nia iko ndani yako ya kumtumikia mtumishi wa Bwana, unaposikia kwamba hii kazi ni ngumu, unakuwa unashangaa ugumu uko wapi? Ugumu uko wapi? Haleluya. Haleluya. Tuliwahi kuwepo mahali fulani, tumefanya, ulikuwa ni ushuhudiaji wa wiki nzima. Wakati tunazungumza tukawa kuna bwana mmoja, ni sasa nafikiri kwa dini yao ni askofu, akasema Bwana, namshukuru Mungu. Alisema unajua, kwa mara ya kwanza nimefanikiwa kumkabili mtu nikamwambia habari za Yesu. Nikamuuliza umesemaje? Kwa mara ya kwanza nimefanikiwa kumkabili mtu nikamwambia habari za Yesu. Kwa hiyo nianze kumuuliza sasa, wewe ulianzaje utumishi? Akanihadisia hivyo kwa kweli kabisa. Lakini nazungumza jambo gani? Tunapokuwa tunaangalia hizi huduma namna ambavyo zinakwenda. Tuna huduma ya uinjilisti, si ndio? Na wengine hapa mpo. Ni wainjilisti unavyofikiri wangapi mlioko hapa ambaye leo hii tukikupa nanili ni megaphone, ni ile zile nafikiri itakuwa ni megaphone ile wanayotangazia ile. Bwana Yesu asifiwe. Au tuchukue speaker tukupelekea hapo na nini hapo stand kwamba okay, wewe ni mwinjilisti hapo. Watumishi wanaenda nyumbani. Amna, unajua ili uweze kusimama hapa lazima kwanza una praise. Praise huo ni utumishi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna speaker zimekuja siku hizi, hiyo ndio ukiipata hiyo sasa. Hii mtumishi ukiipata. No. Ni kweli watu wameitwa ni sawa. Lakini kile ambacho adui anapambana nacho, nia ya kuweza kumtumikia Mungu, wito wanajua wanao kabisa, wala sio kwamba wanatania. Lakini ile nia ambayo ndio inaweza ikawanyanyua kwamba waweza kutoka hapo wachukua hatua, ile ndio adui anapambana nayo. Paulo anawaambia Wafilipi, yote mnaopambana nayo, hakikisheni nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu inakaa ndani yenu na ninyi mweze kusimama. Haleluya, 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 haleluya. Nikikusimulia habari zangu utakuja kuelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hadithi kwa watumishi ni nyingi. Hadithi Za kuitwa. Bwana asifiwe. Mungu ameniambia, na kweli anakuwa amewaambia. Wakati ndo kumezaliwa mkoa wa Geita. Geita. Ha? Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja alituambia. Akasema Mungu amempa mkoa huo mpya. Kwa hiyo akawa ameuwahi. Akachukua nanili kila kitu kilichokuwa kinahitajika, akasema anaondoka. Mimi nakumbuka akapata vibali vyote kabisa vya kwa ajili ya kuelekea wapi? Kwa Geita kuanza kazi. Yule mtumishi alienda siku mbili akawa amerudi. Tunamuona yupo vipi? Ah, nimerudi, kuna mambo naweka vizuri. Tangu mkoa wa Geita umeanza mpaka leo, si ni miaka sasa. Bado tunaye humo. Bwana asifiwe. Mtumishi alichukua hatua akaenda, kweli nauli alilipa. Lakini kitu ambacho kilikosekana pale ni nini? Nia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani panaonekana ni pabaya kwa utumishi wa kwako. Sio kwamba ni pabaya, no, ni kwa sababu hauna nia ya kukaa mahali hapo. Ukipata nia ukaa mahali hapo, nataka nikwambie Yesu ni yule yule mjini, oh Yesu ni yule hata kijijini. Wala hautahitaji kupambana kwamba no, lazima nikae tu mjini. No, no, no. Haikwambii ukae kijijini na nia ukaa kijijini ikawepo. Oh, wewe utumishi unakuta kila kitu kiko vizuri. Haleluya, haleluya. Kinachokusumbua kati yako wewe na mke wako ni nia ukaa naye. Haleluya. Haleluya. Nia ya kukaa naye ndio imepotea, japokuwa unaweza ukawa hujui. Kinachokusumbua na mume wako ni nia ya kukaa naye. Nia hiyo inashambuliwa. Sio kwamba umeamua, no, wewe mwenyewe unashangaa. Kwa sababu gani? Nia ile ukishashambuliwa, kuna vitu vinapungua, kuna vitu huwezi kufanya tena kwenye maisha. Haleluya. Jamani, haleluya. Yale yote ambayo Bwana amekwambia, yale yote ambayo Bwana alikupa, ahadi za Bwana ni nyingi kwenye maisha ya wapendwa. Ni nyingi sana. Bwana anawaambia watu nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Swali linalorudi, je, una nia ya kufanyika hivyo? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kufikisha mahali fulani, ndio. Una nia, wewe unayo nia ya kufikapo? Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Nina imani hizi siku tano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaomba jambo jipya ndani ya moyo wa mwanadamu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kuna kitu ambacho adui anapambana nacho. Anapofanikiwa kuipata nia ya kwako, lazima yale maisha ya kwako yanaanza kupata nini? Yanaanza kupata shida. Kwa sababu mawazo unayoyapata yanatoka kwenye nia. Umesikia ninachosema? Andika. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako yanatoka kwenye nia ya kwako. Yaani hivyo unavyowaza vinatokana na nia iliyoko ndani yako. Kama vinatokana na nia iliyoko ndani yako, basi ili ubadilishe namna ya kuwaza, inatakiwa usibadilishe namna ya kuwaza. Sasa narudia hivi. Ili ubadilishe namna ya kuwaza, unatakiwa usibadilishe namna ya kuwaza, ila ubadili nia ya kwako. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 28. Matendo ya Mitume sura ya 28. Matendo ya Mitume sura ya 28 na Matendo ya Mitume sura ya 28. Nafikiri utakuwa umeshafika. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 25 kuanzia hapo. Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, Enenda kwa watu hao ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kilichowakwamisha Mafarisayo ni nia waliokuwa nayo. Nia gani? Ya kumpinga Yesu. Unajua ukishakuwa mpinzani, Bwana asifiwe. Ukishakuwa mpinzani, hata kama yule mpinzani wako amefanya vizuri, yani amefanya kabisa kila kitu na kiko sawa, ukiulizwa unajua unasema ni sawa, ila yani bado haukubali tu. Sio kama tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Hawa Mafarisayo nia iliyokuwemo ndani yao ni kumpinga nani? Yesu. Kile kitendo cha kuwa na ile nia, maana yake Yesu akizungumza hawasikii, ndivyo anavyozungumza hapa. Wengine wanasikia, wenyewe hawasikii. Wengine wanaelewa, wengine wenyewe hawaelewi. Wanaonyeshwa hivi, wao hawaoni. Kitu gani kilichokuwa kinawavuruga? Nia iliyokuwepo ndani yao. Haleluya, haleluya. Kuna wakati nilivyokuwa nachunga kanisa, niliwahi wakati nimeanza nikapata wale tulioanza nao walikuwa ni mabinti ambao hawana hela eh? Bwana asifiwe. Na mimi nakumbuka wakati nimeanza kazi ile nilikuwa nahitaji hela. Kwa hiyo nikajua Mungu anajibu kabisa maombi. Kwa hiyo nikaandaa maombi, nikachukua na watu wawili tuingie kwenye maombi. Maombi yenyewe ni yapi? Kama Mungu anasema ukiomba mkate unapewa nini? Mkate. Mtoto akiomba mkate anapewa mkate. Akiomba samaki hawezi kupewa nyoka. Akiomba mkate hawezi kupewa jiwe. Nikasema nami nasimama na huo mstari. Mimi na shida nini? Na hela. Kama naomba hela maana yake nipe nini? Hela. Nikaingia kwenye maombi. Nikaorodhesha watu wenye hela kwenye hili jiji. Nilikuwa nawajua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka kwenye orodha pale, nikawa naomba kabisa, naomba kabisa na nimefunga. Naomba kabisa, nasema Bwana Yesu, na huyu mkamate umlete kwa jina la Yesu, umlete kanisani kwako, na yule mwingine umlete Jumapili apatikane, maana umesema ukiomba mkate, mtoto akiomba mkate unampa mkate. Nikafanya yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati naomba nilikuwa na waumini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikuwazungumzia wale niliokuwa nao, ila nilikuwa nazungumzia wale ambao sina. Unajua majibu niliyoyapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa nataka nifanye tu kazi ya Bwana. Sasa kazi ya Bwana inahitaji hela. Bwana ananiambia hivi, hao niliowaleta hao nimewaleta sasa ili sasa uwabadilishe wao hao unaowataka. Maana yake aliyekuja hana hela, nimlete huyo Yesu amuone, aonekane kwenye maisha yake mpaka apate hela kwenye maisha yake, na mimi nipate za kufanyaje? Za hiyo kazi ya Bwana Yesu. Nilipopata yale majibu, kilichobadilika ni nia niliyokuwa nayo juu ya nini? Sio wale watu. Unaweza ukaelewa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilikuwa naomba hivi, je, nilikuwa naona? Maana yake naona ni watu yaani hao nao hivi kweli hakuna watu wa kuokoka, wanaokoka tu wao. Wanaokoka tu wao. Ile nia ilivyobadilika, nakumbuka tangu hiyo siku nilivyotoka kwenye maombi hayo, kilichobadilika ni mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Niliokuwa nao juu ya wale watu. Kile kitu kilinisaidia na nikaanza kuomba, nikawabeba kifuani. Maana yake ninapokwenda kwenye maombi sihitaji, sio mtu mwingine, no, ni hawa hawa nilionao. Na Mungu aliwanyanyua mmoja baada ya mwingine, nikashuhudia maajabu ambayo mimi sikuwa nafikiria kwenye maisha kwangu, nikaona uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu gani kilichokuwa kinafanya kazi? Yale maombi hayakujibiwa. Kwa nini? Nia ambayo imesukuma ya nini? Yale maombi. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yale maombi yalitokana ni mawazo yaliyokuwepo, yale mawazo mpaka ninawaza hao watu yalitokana na nini? Ile nia ya kusimama kwenye kazi nikathamini pesa na thamini hela kabla ya watu. Haleluya, haleluya. Tangu hiyo siku nilijifunza jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu kama amekuita mtumishi wa Bwana, kagua sana nini inayofanya kazi ndani yako, kwa sababu mimi nilikuwa nimeipata wapi ile nia? Nilikuwa nimeipata mahali fulani ambako nilikuwa nimepita pita. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia namna ambavyo hii kazi ya Mungu kifanya, kuna ufahari fulani, kuna na hela humo ndani, naona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema na mimi nikianza kazi basi hivi hivi tayari. Kwa sasa ili iwezekane, kwa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kile kitu kikaumbika ndani yangu. Bwana aliyekuja kunisaidia na kumbuka mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni siri. Nazungumza jambo gani? Mawazo ya kwako. Hayo mawazo ulionayo yanatoka kwenye nia ya kwako na hayatakuachia mpaka ubadili nia. Halo. Haleluya. Mawazo ulionayo sio kwamba umeyatengeneza wewe, hamna. Kiwanda kinachozalisha hayo mawazo ni nia iliyoko ndani yako. Kwa usipobadilisha kiwanda, sawa, hautabadilisha product zinazotokana nini na kiwanda hicho. Kama kiwanda ni cha maji na kinafanya kazi kwa mfumo huo, kitaendelea tu kuzalisha maji. Haleluya. Kama unataka mabadiliko, badili huku, badili kiwanda huku. Usitaki kuzalisha magari wakati una kiwanda cha kuzalisha maji. Haleluya. Nazungumza na mtu ambaye yuko mahali hapa. Kuna jambo ambalo Bwana anazungumza na wewe ndani kwa muda mrefu. Amina. Kuna vitu ambavyo vinazunguka ndani yako na unatamani uje uvifanye hivyo vitu. Kuna utumishi umo ndani yako, unajaribu kuangalia, ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, ukiangalia ulivyo ule utumishi ulivyo mkubwa, alafu kaangalia kwenye maisha ulionayo ya kila siku, hauoni kuna uwiano kati ya kile ambacho Mungu anazungumza na wewe na uhalisia wa maisha. Niko mara pa kuambia kwamba jioni ya leo jibu lako ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kupata nia. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya kufanyia kazi hicho ambacho Bwana anazungumza na wewe. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Amina. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Madam ndani yako nia ile nia iliyoko ndani yako inakusogeza mahali fulani, haijalishi anayesimama mbele yako ni Goliathi. Wewe usije ukaambiwa kwamba majeshi yote yaliyokuwepo hapa wote wamekwisha jificha kwenye nini? Kwenye mapango. Waambie hao ni wao. Nia ya wao kusonga mbele hawakuwa nayo. Wewe ndani yangu nasikia kusonga mbele. Oh, haleluya, haleluya. Haijalishi mbele yako mwingine anasema oh, mwalimu, mbele yangu mimi naona kuna bahari. Nataka nikwambie hivi, hiyo bahari haijalishi inaitwa Shamu. Nyuma ya kwako Farao anakuja. Kama nia ya kusonga mbele ipo, bahari itagawanyika kwa sababu nia imo ndani yako ya kwenda kusonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabii Isaya anasema hivi, ametiwa mafuta mojawapo ya kazi kuwaganga waliovunjika nini? Moyo. Maana yake nini? Kama anatiwa mafuta kuwaganga mioyo, maana yake kuna vitu hawawezi kuvifanya wakiwa mioyo yao imevunjika. Kuna vitu kwenye maisha huwezi kuvifanya moyo ukivunjika. Usije ukatafuta kumbembeleza mtu ambaye moyo umevunjika, umevunjika, umevunjika mpaka ule moyo unapopata ile dawa unayotakiwa kuipata, ndipo huyo mtu utampata tena. Kuna kipindi nilikuwa naomba, nikaomba na mtu mmoja alikuwa tunaomba, alikuwa anaomba apate mtoto wa kiume. Tukaomba, yeye akibeba mimba zinatoka. Kama ni wa kike hizo sawa, lakini wa kiume Kwa tunaomba, wakati tunaomba mimba ikato, yani mimba inatoka Na mimi ndo niko namwombea. Sasa hiyo maombi utatafsiri vipi? Na mimi pale mpaka na jasho inanitoka kabisa. Tunapambana kabisa kwamba uwezo wa Bwana uko hapa. Alafu imetoka. Maana yake tuende nyumbani. Yeye akaniangalia usoni. Akasema baba watu ngoja nimsaidie maana hapa itakuwaje. Akaniambia sasa baba, mimi nashukuru. Naona kwa jitihada zako nimeziona. Umepambana mpaka hapa. Mimi niombee tu niende mbinguni, lakini kwenye hili kwa kweli yaani hapa siwezi hata wewe kukulaumu. Ananiambia hivyo. Nikamwambia hapana. Mimi bado. Wewe kama imani yako iko down, naomba utembelee kwako. Nikaanza kuzungumza naye, nikazungumza naye, nikazungumza naye. Wakati nasema naye, akasema okay, nasikia kuomba tena, akanyanyuka. Tukaingia kwenye maombi. Kilichokuwa kimepotea pale, nia ya kumpata mtoto wa nini? Wa kiume. Aliposimama kwenye maombi haya, hiyo safari iliendelea, ikaendelea, ikaendelea na yule mtoto alimpata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale ambayo Mungu anazungumza na wewe, kuna watu wanasema Mungu amekosea njia. Mungu hakoseage njia. Haleluya. Ni wewe huyo huyo ambaye anasema anataka kusimamisha, amina, uweze kusaidia taifa hili. Uko hapa. Amina. Sio mwingine, ni wewe. Ni wewe ambaye Bwana amekupa hayo maono ya kuweza kunyanyua ukoo mzima, ni wewe. Ila unajaribu kuangalia anachokisema, unajaribu kuangalia pembeni sasa kwenye maisha ya kila siku, unaona kwamba hayani haya maisha ya kila siku hayo unayo hayatii moyo. No, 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 no. Unahitaji kuwa na nia ya kupata kile ambacho Bwana amekwambia. Unahitaji kuwa na nia ya kutembea kwenye kile ambacho Bwana amekwambia. Nataka nikwambie vitajitengeneza. Atakutoa kuchunga kondoo, utaichunga Israeli. Haleluya. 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 Nasema hivi, atakutoa kuchunga kondoo hata kama kutakuwa na mazingira yote, maadamu ile nia ipo, utakuwa tu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Mwingine anasema sasa kuna watu wamenizunguka, acha kulaumiana na watu. Daudi walikimbizana naye wengi sana, hakuwahi kumlaumu Sauli hata siku hii, hata siku moja. Nia ya kwake haikuweza kubadilika. Hata katikati ya mashambulizi alipata nafasi ya kuweza kumuua Sauli, hakufanya hivyo kwa sababu gani? Nia iliyokuwemo ndani yake haikuwa kuua. Haleluya. Ilimlinda na akasimama nayo na akaweza kusimama kwenye kile kitu ambacho Bwana alikuwa amekusudia afanyeje, akikalie. Sio kama tuko pamoja. Haleluya. Sasa kama Paulo anawaambia iweni na nini? Na nia. Basi na mtu aliyeko hapa anaweza kaambiwa uwe na nia kuhusu hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo unalo, ila uwe na nini? Na nia. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye unawaza kwamba sasa unataka ukimbie, usikimbie ndoa ya kwako. Nasema hivi, kuna mtu ambaye unataka kukimbia nini? Ndoa ya kwako. Mashambulizi yale ambayo unakumbana nayo ni yanalenga kuua nia ya wewe kukaa kwenye nini? Kwenye mji wako. Usikimbie mji. Huu ni ujumbe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mashambulizi yale unayoyaona yale yote hayalengi kitu kingine, yanalenga kuua ile nia ya wewe kukaa kwenye mji wa kwako. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Praise, tupate hapo tuweze kuabudu Bwana na tufanye maombi kwa kifupi kwa siku hii ya kwanza. Karibuni. Wakati praise wanatupa wimbo huko mahali hapa, na Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Kiswahili ambacho tumekizoea wote, haujaokoka kabisa, au uliwahi kuokoka na baadaye ukafarakana naye, maanake ukamwacha. Jioni ya leo yupo ili aweze kusaidia, ili aweze kusaidia. Lazima kuna mahali ambapo ulipita mpaka ukaona kwamba hauwezi kuendelea naye. No, yupo jioni ya leo kuweza kusimama na wewe, aamshe ile nia iliyokuwa ndani yako, iliyokuwa imevunjika, iliyokuwa imekufa. Kwa wakati wanaimba, utakuwa unapewa nafasi ya kusogea hapa mbele, tukupe Yesu, Urudi naye jioni ya leo. Karibu ni waimbaji.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu